Yesu twakuabudu,
Yes, Lord.
twakuinua,
Oh, yes, Lord.
Yesu twakutukuza, oh, twakubariki, Yesu twakuabudu,
Oh, yes, Lord.
Yesu twakuinua, Yesu twakutukuza, twakubariki. Mwambie Yesu twakuabudu. Oh, twakuabudu. Kwa kumaanisha, inua mikono yako juu, mwambie Bwana twakuinua, twakutukuza Jehova peke yako, twakubariki Bwana. Inua sauti yako zaidi kwa Bwana. Yesu twakuabudu Baba, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza Jehova peke yako Bwana, twakubariki Mfalme. Sema wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu. Sema wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka Baba. Hey! Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Sheketerebo shekete, sema haleluya. Tunaliadhimisha jina lako Baba, hakuna kama wewe Baba, wewe ni mfalme. Haleluya. Yes Lord, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni mtakatifu sana. Sema haleluya. Yekerebosha yeketereboseketerebayanda rokokosheketerebasekete. Tunaliabudu jina lako, tunakutukuza Yesu. Haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Hallelujah.
Amen. Inua mikono yako juu zaidi kwa Yesu.
Oh, yeah.
Mwadhimishe Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Tunaliabudu jina lako Mfalme, tunakutukuza Jehova. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni Jehova, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yekereboshekete, rokokosekete, rabababashekete, ramashekete. Tunali Tukuza jina lako e Bwana, tunaliinua jina lako Jehova. Nani kama wewe Bwana, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yekete, roposekete, ramashekete, rapapapashekete, ramamasekete, ropopopopopo, yeketetetete, ramamamashekete, robosekete, rapapapakurianda, rokoko shekete, rikanda, raboko shekete, ramanda, korobo, shanda, reke, robo, seke, yene, rama, kono, rika, shokototototo. Inua mikono yako juu kwa Yesu, mwadhimishe Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Wastahili ya Baba.
Hebu nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu wakati huu. Hebu nenda kwa unyenyekevu, walio katika TV online na walio katika redio. Hebu twende kwa pamoja kwa unyenyekevu, tuombe kwa pamoja. Hebu muinue jioni ya leo Mungu wetu ambaye anayetujua. Hebu sema neno, hebu omba, omba, usinyamaze kimya. Litie jina la Bwana mahali hapa. Itia nguvu za Mungu mahali hapa. Na Mungu yuko katikati yetu. Na Roho Mtakatifu ameshuka na upako umeshuka. Hebu nenda mbele zake kwa unyenyekevu. Hebu mwambie, mshirikishe mahitaji yako na mambo yako kwa muda mfupi huu ambao Bwana ametupa, amekupa kibali mahali hapa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliye hai na Baba wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunakuinua Bwana na kuazimisha. Tunasema asante Baba katika jioni ya leo. Jioni hii Baba ni wewe Bwana ambaye Bwana umetuita Mungu mfalme. Wewe ni Bwana wa uweza, ni Bwana wa uweza e Bwana. Wewe ni Bwana wa neema, ni wewe ndiye Bwana mfalme, wewe ndiye Bwana wa miungu, wewe ndiye Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama wewe jioni ya leo. Tazama Bwana, hata sasa, hata mbingu zinatambua Bwana kwamba wewe ni Bwana, na kila kitu kinatambua kwamba wewe ndio Yesu, na Yesu upo katikati yetu jioni ya leo. Na zaidi Bwana tunasema asante, ambayo ni jioni ya baraka, jioni ya ushindi e Bwana, jioni ya mafanikio Yesu, jioni ambayo Bwana umetuandalia, ambayo jioni umetupa kibali. Na sasa mfalme wa mbinguni, tunanyenyekea mfalme wa rehema, tumekuja kama tulivyo, tumeacha yote Bwana. Damu yako ikatufunike mahali hapa, damu yako ikafunike wafanya biashara wote waliokukimbilia wakaacha yote Bwana. Baba, damu yako ikafunike walioko majumbani saa hizi. Baba, damu yako ikafunike wanaotoka majumbani saa hizi, ambao Bwana wamo katika TV na katika simu zao wakitazama Bwana, wakitazama hapa Kijitonyama KKKT, Mungu mfalme. Baba, ni wewe ukatamalaki, sifa na tukuzo ni wewe Bwana. Tunakurudishia heshima peke yako, hakuna mwingine ambaye tunampa heshima, ni wewe Yesu unatosha. Unatosha katika ibada hii, unatosha mahali hapa Bwana, unatosha eneo hili Bwana, unatosha kwa kila nyimbo zetu, unatosha kwa utayari wetu, unatosha kwa kuja kwetu mahali hapa, unatosha eneo hili Bwana. Tunakwenda kinyume na yule mwovu shetani, tunakwenda kinyume na nguvu za giza, tunakwenda kinyume na mapepo, tunakwenda kinyume na majini, tunakwenda kinyume na wajenti, tunakwenda kinyume na wachawi, tunakwenda kinyume na mkuu wa anga, tunakwenda kinyume na majini na makata na sufiani na kila mipango yote ya adui shetani ibilisi na elimu yake yote, tunakwenda kuseta katika mamlaka jina la Yesu jioni ya leo. Baba, tazama mfalme wa mbinguni, lilokuwa giza litoweke, nguvu za giza zitoweke, mapepo yatoweke, maroho machafu yatoweke, maroho ya kuwa ibada yatoweke, maroho ya kuzima neno yatoweke katika jina la Yesu. Roho ya ulozi katika ibada toweka katika jina la Yesu. Tunaalika nguvu zako, tunaalika nguvu zako, tunaalika utawala wako. Tawala mahali hapa Bwana. Damu hii Baba mfalme wa mbinguni inayonena kinyume cha mabaya yote, ikanene mema kwenye ibada hii, ikanene mema kwenye ufahamu wetu, ikanene mema kwenye akili zetu, ikanene mema kwenye maarifa yetu, ikanene mema mahali hapa tulipo.
Baba, tazama mfalme wa majeshi, wewe ni Bwana wa pekee, hakuna Mungu kama wewe Bwana, na ndio maana tumekukimbilia, na ndio maana tumekuja kwako Baba. Tazama jioni ya leo Baba, tunakwenda kinyume na ila zote za shetani na nguvu za giza na zile zote ambazo za wachawi, tunakwenda kinyume na walozi, tunakwenda kinyume na wanajimu, tunakwenda kinyume na wasoma ramli, tunakwenda kinyume na roho za waganga, tunakwenda kinyume na yale yote ambayo yanayozuia.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki na kwa ajili ya neema hii. Sio kwa sababu tunajua kuliko wengine, lakini ni kwa ajili ya neema yake tu. Bila kupoteza muda, tunaendelea na somo letu, na leo ni siku yetu ya maombi, na kama nilivyokutangazia ya kwamba leo tutakuwa tukijitoa sisi kwanza kabla hatujaenda kuwatoa wenzetu katika ile siku ya Ijumaa. Kwa Mungu ametupa siku ya leo kwa ajili ya kujitoa sisi kwanza. Tunaenda sawa? Na kama unaenda pamoja nami, somo tulilonalo linasema umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Na kwa wale ambao tumefuatana nao katika somo hili, utagundua hatujazungumza imani kwa undani, na sio kwamba sitazungumza, lakini kwa sababu somo hili linasema umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia kwanza matatizo ambayo yanatokana na misingi. Labda wiki ijayo sasa tutaanza kuswitch na kitu cha imani, na utanielewa sasa. Ndio maana nimekaa sana kukueleza haya matatizo ya kifamilia ambayo yanatokana na misingi, ili wiki ijayo tutakapoanza kuconnect na kitu cha imani uweze kuvuka mahali pakubwa sana ambako ulikuwa umekwama kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo kubwa katika somo hili nilikueleza ni ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya familia yatakayomtengenezea Mungu mazingira ya kutuvusha au kuwavusha wanafamilia kutoka maeneo ambayo wamekwama. Na namshukuru Mungu, nimewasiliana na watu wengi wanasema, mwalimu, kwa kweli umetuvusha. Na kuna watu wameanza kuwasiliana kama familia, wengine wako mikoa mbalimbali, wamesema mwalimu, tumeanza kuamka usiku na kuombea agenda za kifamilia. Tungemshangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Na nilianza kuzungumza baadhi ya matatizo ambayo yanatesa familia nyingi. Nilianza kuzungumza baadhi ya matatizo ambayo yanatesa familia nyingi, na nikayataja yako matano ambayo Mungu ametupa. La kwanza nikasema ni matatizo ya kiuchumi, la pili nikasema ni matatizo ya kiafya, la tatu nikasema ni matatizo ya kielimu, ya nne nikasema matatizo ya ndoa, ya tano nikasema matatizo ya uzao au matatizo ya watoto. Na tukaanza lile jambo la kwanza, matatizo ya kiuchumi. Nikaanza kukutajia baadhi ya ishara zinazokujulisha uwepo wa matatizo ya kiuchumi kwenye familia yako, na nilitaja ishara mbili. Nikasema ishara ya kwanza, wanafamilia kushika pesa lakini hazikai na kufanyia kitu cha maana. Na jambo la pili nikasema kutumia nguvu kubwa kutafuta pesa lakini matokeo yake ni kidogo. Matokeo yake ni kidogo. Na tulivyofika pointi ya pili, kwa sababu somo hili ningetamani kulifundisha kwa mtiririko kulingana na nilivyoliandaa, lakini Roho Mtakatifu nimejifunza kumruhusu achukue nafasi. Kwa hiyo yeye ndo ananipa mtiririko wa kwake. Tunaenda pamoja. Nilipofika hii ishara ya pili nikaanza kuzungumza mambo kadhaa, na jambo la kwanza nikakueleza ya kwamba kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi ambayo yanatokana na misingi au utambulisho wa kifamilia. Na tukasoma hapo tukaona namna Mungu alivyotupeleka. Na jambo la pili nikasema kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi kwa sababu ya misingi ya utoaji wa sadaka wa baba zetu. Na tulipita hapo jana na uliona namna Mungu alivyotupeleka. Na jambo la pili nikasema, jambo la tatu nikasema kuna watu tunakutana na matatizo ya kiuchumi kutokana na vifungo vya uovu vya kifamilia. Hebu sema vifungo vya uovu. Sema kwa sauti, vifungo vya uovu. Hizo sauti hazitoshi. Sema vifungo vya uovu. Kwa hiyo kuna watu ambao tunapita kwenye matatizo ya kiuchumi kutokana na vifungo vya uovu Vya kifamilia. Na tulisoma kile kitabu cha Isaya, tunaona Mungu anatueleza ya kwamba piga kelele, wahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Na nikakueleza anaposema nyumba ya Yakobo hazungumzi na mtu mmoja, anazungumza na familia. Na anaeleza nyumba ya Yakobo dhambi yao. Na anasema hawa watu wanapenda kunitafuta na kutafuta kujua njia zangu, na wanakuja mbele zangu kama taifa lenye haki. Na anasema wanasema mbona tunafunga lakini huoni. Na anazungumza ya kwamba kufunga kwetu au saumu ambayo sisi tunaichukua sio ambayo Mungu aliichagua. Na anasema kufunga ambayo Mungu aliichagua ni kufungua vifungo vya uovu. Inawezekana ulikuwa hujasoma kitu cha namna hiyo na ukasoma huu mstari kwa uzito kidogo. Na leo pia nataka nikae hapa kwa dakika chache alafu tuweze kuendelea. Wangapi wamewahi kufanya maombi ya kufunga hapa? Nyosha mkono juu. Oh, karibia wote. Wale ambao tumekaa muda mrefu bila kufunga, utakubaliana na mimi kwamba ukikaa muda mrefu bila kufunga, unashangaa ndani yako ni kama vile kuna uzito unaanza kuachiliwa. Hata ukisema usome neno, ni kama vile ukishika Biblia unaanza kusinzia. Hata ukisema kwamba nitaamka usiku kuomba, ukilala unapitiliza mpaka kesho asubuhi. Au hata ukiingia kuomba unashangaa ule mpenyo ndani ya moyo wako unaukosa. Lakini ukikaa kwenye maombi ya kufunga, unashangaa ghafla ndani yako unakuwa na uhuru ambao huwezi kumweleza mtu mwingine. Ukisoma Biblia unaelewa. Ukiingia kwenye maombi ni kama vile kichaka ambacho kimekauka, unawasha moto. Hata kama moto hujafika kwenye kile kichaka, madam kimekauka kinashika moto haraka. Kwa nini? Kwa sababu zile kamba na vile vifungo vya uovu vimeondoka kwenye mwili wako. Tunaenda sawa? Kwa sababu maombi ya kufunga hayambadilishi Mungu. Maombi ya kufunga ni kwa ajili ya kuutiisha mwili wako ili usije ukapiga kelele ukakuzuia kukaa kwenye kusudi la Bwana au ukazuia utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo unapofanya maombi ya kufunga, yale maombi ya kufunga yanaenda kushughulika na vifungo vya uovu kwenye mwili wako ili visije vikazuia utendaji kazi wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tunaenda sawa? Nyoshea mkono namna hii. Na nilianza kukusemesha na nikakuonesha kwa sababu mimi ni mwalimu by professional, na moja ya jambo ambalo tulifundishwa ni kwamba mwalimu lazima uende na zana. Walimu wenzangu, Bwana asifiwe, tulioko hapa. Lazima mwalimu uende na zana darasani. Naomba ule mchoro wa yule babu tuuone tena jioni hii ya leo, wa huyu babu yule ambaye ameshiba kuliko wale baba wengine. Hebu angalia huu mchoro. Nilikueleza kwamba kuna vifungo vya uovu. Na nilipotoka hapa jana watu wakasema, mwalimu, mbona babu ameshiba kuliko hao wote, hao wamekondeana, na babu kavaa suti nzuri na kofia. Na nilichotaka uone ni kwamba kwenye mguu wa babu kuna mnyororo. Na huo mnyororo ni chain ambayo imetoka kwa babu ikaenda tena kwa babu mzaa baba. Ilivyoenda kwa babu mzaa baba ikaenda kwa baba. Ilivyotoka kwa baba ikaja kwa mtoto. Sasa mtoto kuna vitu anatamani kufanya, lakini kuna chain imemshikilia. Sasa Mungu anasema maombi ya kufunga ambayo niliyachagua ni ya kufungua vifungo vya nini? Vya uovu. Kwa hiyo unapoenda kuomba maombi ya kufunga yanaenda kushughulikia vifungo vya uovu ili uweze kuwa huru na uweze kuenda katika level ambazo Mungu amezikusudia. Na ukishafungua vifungo vya uovu, mambo yanaonekana kama hivi. Tunaomba ule mchoro namba C. Inaonekana namna hii. Inaonekana namna hii namba C. Unaona hii chain imetoka kwa babu imeenda kwa babu mzaa baba na imeenda kwa baba, lakini ilipotoka kwa baba kwenda kwa mtoto kuna mahali imekatwa. Tunaenda sawa? Na unaona sasa mtoto yuko huru, anaweza akaenda mahali popote ambako anapataka. Tunaenda sawa? Nipungie mkono namna hii. Sasa andika, andika, andika jambo hili. Andika vifungo vya uovu. Andika vifungo vya uovu ni kama kamba, ni kama kamba katika ulimwengu wa roho inayoweza kuwashikilia wanafamilia na kuwapa level au viwango vya kiuchumi vinavyofanana au viwango vya maisha vinavyofanana. Vifungo ni kama kamba katika ulimwengu wa roho inayoweza kuwashikilia wanafamilia na kuwapa level au viwango vya kiuchumi au viwango vya maisha vinavyofanana. Andika Zaburi ya 2 ule mstari wa 3, anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Vifungo vya uovu ni kama kamba katika ulimwengu wa roho inayoweza kuwashikilia wanafamilia na kuwapa level au viwango vya kiuchumi vinavyofanana. Sasa katika jambo hili kuna mambo kama matatu hivi, kama Mungu atanipa neema ya kuyazungumza. Jambo la kwanza, andika kwenye hili jambo nililotamka hapa. Jambo la kwanza andika, kwa sababu ya vifungo vya uovu, kwa sababu ya vifungo vya uovu, wanafamilia wengi wamebaki katika nafasi ambazo sio za kwao kiuchumi au kimaisha. Kwa sababu ya vifungo vya uovu, wanafamilia wengi wamebaki katika nafasi ambazo sio za kwao za kiuchumi au za kimaisha. Na pia katika pointi hii nitakuonesha pia mchoro mwingine. Ninakuonesha michoro hii ili angalau ikuwekee hasira ndani yako ya kwamba you need deliverance. Unahitaji kukombolewa. Unaweza ukajitazama ukafikiri kwamba umeshavuka mahali, lakini kumbe kuna viwango ambavyo ulitakiwa ufike na bado hujafika kwa sababu ya hizo kamba za uovu. Angalia kile kitabu cha Mhubiri, mtumishi, tunaomba Mhubiri sura ile ya 10 ule mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 ule mstari, sura ya 10 ule mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10. Inawezekana hii mistari hujawahi kuisoma au umeisoma ukaiona ya kawaida. Mhubiri sura ile ya 10 ule mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Naomba tusome kwa sauti. 1 2 3 twende. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Hebu sema, nimeona watumwa wamepanda farasi. Sema kwa sauti yenye ushindi, nimeona watumwa wamepanda farasi. Alafu sema kwa sauti zaidi, na wakuu wakienda kwa miguu kama watumwa. Sasa hii mistari ina maana gani? Unisikilize, itakusaidia. Niliposoma hii mistari kwa lugha ya Kiingereza, kuna vitu vikubwa sana ambavyo niliviona hapo na nikashangaa, na nikapata hasira ya kipendo, na nikapata hasira ya kiroho. Nikasema kumbe unaweza ukajiona kama vile umeshafika, lakini kumbe kuna mahali umekwama. Unaweza ukajiona kama vile umefanikiwa, lakini kumbe kuna mahali umekwama. Kwa sababu Biblia inasema hivi, liko baa ambalo nimeliona nalo ni kama kosa. Anasema upumbavu umewekwa mahali pa juu. Upumbavu umewekwa mahali pa juu. Alafu anasema ule mstari wa 6 anasema hivi, sikia kitu anasema, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi. Hebu sema nao wakwasi. Anasema hukaa mahali pa chini. Ukisoma kwenye tafasiri ya Kiingereza utakuta ametumia neno rich, neno rich. Kwa hiyo anaposema neno wakwasi, maana yake ni kama vile matajiri au watu wenye uwezo. Tunaenda sawa? Sasa hawa watu ambao ni matajiri, Biblia inasema wamekaa mahali pa chini. Hebu sema mahali pa chini. Kama ambavyo na wewe umekaa mahali pa chini kiuchumi. Sasa Biblia inasema hivi, angalia. Anasema nami nikashangaa, nikaona ya kwamba watumwa wanatembea kwa farasi, lakini hawa wakwasi ambao ni wakuu wanatembea chini kwa miguu kama watumwa. Manake is a vice versa. Tunaenda sawa? Watumwa waliopaswa kutembea kwa miguu ndio wanaotembelea farasi ambazo ndizo tulizotakiwa sisi kutembelea. Tunaenda sawa?
Sijui kama kuna mtu ananielewa jioni ya leo. Takie mkono namna hii kama mnanielewa. Sasa angalia. Angalia. Katika ulimwengu wa roho kitu Mungu alichokuwa anazungumza ya kwamba kwa sababu ya vifungo vya uovu kuna watu Mungu alikuwa amewakusudia waishi maisha ya juu, lakini imekuwa ni vice versa. Wale ambao hawakustahili, misingi ilipotuondoa kwenye nafasi zetu, wakachukua nafasi zetu watu wengine ambao hawastahili kabisa, wakafanikiwa watu wengine ambao hawakustahili kabisa, wakakaa kwenye hizo level watu wengine ambao hawastahili kabisa, na sisi ambao tunastahili tunapiga kwa mguu wakati tulitakiwa kupanda farasi. Sasa Biblia inapozungumza habari ya farasi, ni usafiri. Miaka ya zamani ulikuwa ni usafiri wa watu wenye heshima, kama ulivyo mtu wa heshima. Tunaenda sawa? Wewe ni mtu wa heshima. Lakini pamoja na kwamba wewe ni mtu wa heshima, huyo farasi ambaye ulitakiwa kumtembelea wamepewa watu wengine ambao Biblia inasema ni watumwa, ndio wamepewa huyo farasi wakamtembelea. Na wewe ambaye ni mkuu unatembea kwa mguu kama mtumwa. Mtumishi, naomba tupe ule mchoro, labda watanielewa ukiona huu mchoro na watapata hasira. Angalia hili, huu mchoro. Huyu ni farasi, na hapa kuna mchoro namba A na kuna mchoro namba B. Hebu sema A alafu sema B. Sasa ukiangalia A, huyu ndiye ambaye ni mkuu. Hebu sema mkuu. Sema kwa sauti, mkuu. Kwa hiyo huyu mkuu anapiga kwa miguu. Alafu yule ambaye amepanda farasi ndiye aliyetakiwa kuwa mtumwa. Lakini unaona huyu mtumwa ndiye anasafiri, amerelax, amepanda farasi ambaye hakuwa wa kwake. Na aliyetakiwa kurelax na kumtumia farasi, jamaa anapiga kwa miguu kama ambavyo na wewe unatembea kwa miguu. Mwambie jirani yako pole. Mwambie jirani yako pole. Haleluya. Sijui kama umenielewa hapo, ya kwamba kuna nafasi yako kiuchumi. Wale ambao hawastahili ndio wamechukua hiyo nafasi, na wewe ambao unastahili unaishi kwenye maisha magumu sana, na saa nyingine hata hela ya kula unakosa, na saa nyingine hata hela ya nauli ya daladala unakosa. Na kuna mtu unanisikiliza kwenye redio au kwenye YouTube, ulitamani hata uhudhurie jioni ya leo, lakini umekosa nauli kwa sababu maisha yako ni magumu. Okay, angalia kitabu cha Hosea sura ya 7 mstari wa 9, nikuoneshe jambo hili. Nataka nikutengenezea hasira ili ukienda kuomba uwe na hasira ndani yako. Tumishi, tukipata Hosea 7 mstari wa 9. Hosea 7 ule mstari wa 9. Tusome wote kwa sauti hapo. Karobo shikiriandarabasaka. Hebu tusome kwa sauti 1 2 3 twende. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Oh, kandarabashikiriandorobosaka. Sijui kama kuna mtu anaelewa hii mistari. Okay, tumishi, rudisha ule mchoro, rudisha ule mchoro. Jioni ya leo unafundishwa na mwalimu, sema amen. Na usipoelewa utakuwa na matatizo ya kichungaji zaidi na utahitaji msaada wa kichungaji. Na mwezi wa 9 itakuwa ni juma la nini? Mwezi wa pastoral care, si ndio? Kwa hiyo mchungaji atakutana na wewe. Rudisha ule mchoro. Biblia inasema wageni wamekula nguvu zake naye hana habari. Kwa lugha nyingine, huyu anayetembea kwa miguu, huyu jamaa aliyepanda farasi amekula nguvu zake na huyu jamaa hana habari. Anakaa kwenye nafasi yake, huyu jamaa hana habari. Amekaa mahali pa juu ambapo huyu jamaa alitakiwa akae, lakini huyu jamaa hana habari. Anasema labda Mungu hajapenda, haya ndio maisha Mungu aliyonipangia, hii ndio level ya kiuchumi Mungu aliyonipangia. Na Biblia inasema wageni wamekula nguvu zako nawe huna habari. Jioni ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako, ya kwamba nafasi yako ambayo imekaliwa na watu wengine, Bwana atakurejeshea kwa damu ya Yesu. Nasema uchumi wako ambao umechukuliwa na watu wengine, Bwana Ataurejesha kwenye maisha yako, na hautatembea tena kwa miguu. Utampanda farasi wa kwako, utampanda farasi wa kwako. Aya, ya, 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 ya. Nasema utampanda farasi wa kwako kwa jina. Halo, piga makofi ya kueleweka. Haleluya. Nafasi ya kwako hawataikalia tena. Nasema hivi, nafasi yako ya kiuchumi hawataikalia tena. Nafasi yako ya biashara hawataikalia tena. Kibali chako cha biashara hawatakitumia tena. Nyota yako ya biashara hawataitumia tena. Oh, natangaza favor, natangaza favor. Jioni ya leo ninatangaza neema juu yako. Washindi wangesema amen kwa jina. Acha Bwana akakuketishe, acha Bwana akakuketishe. Nasema acha Bwana akakuketishe. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Hallelujah. Hallelujah. Nilishangaa sana Mungu aliponifundisha hili jambo, kwa sababu kuna ndoto ambazo nilikuwa naziota. Si kila ndoto kwamba ni mbaya. Ndoto zingine Mungu anakupa taarifa namna wanavyokuona kwenye ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa? Mungu alikuwa ananipa taarifa kwa njia ya ndoto, ananitazamisha. Saa nyingine naota naendesha gari, unaweka gia, unapiga na spidi kidogo, ukiamka hata hela yenyewe ya kununua bajaji huna, hata pikipiki huna. Unamuuliza Mungu maana yake nini? Ukiingia kuomba, Mungu anakuambia kwenye ulimwengu wa roho wanakujua kwamba unatembelea gari, lakini kwenye ulimwengu wa mwili unatembelea miguu, unatembelea daradara. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua una biashara, lakini mwilini biashara imeshapigwa. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua ya kwamba umeshajenga nyumba, lakini ulimwengu wa mwili wanakujua kama maskini wa kutupwa. Kamuulize Gideon, malaika anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon anashangaa. Malaika anamwambia ya kwamba Gideon, katika ulimwengu wa roho wanakuona wewe ni shujaa, lakini katika ulimwengu wa mwili Gideon unatembea kwa miguu. Malaika akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huo. Na jioni ya leo kuna watu ambao wanaenenda kwa uwezo ambao Bwana ameweka ndani yako. Hautatembea tena kwa miguu. Pokea hiyo neema. Nasema pokea kwa jina. Gonga na jirani yako, gonga na jirani yako. Mwambie jirani, niangalie vizuri leo. Yule jamaa anayetembelea farasi wangu leo namshusha. Sema leo namshusha. Sema leo namshusha. Sema leo namshusha kwa jina la Yesu. Na farasi wangu nitamtumia mwenyewe, nitampanda mwenyewe, nitamtumia mwenyewe. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema amen. Washindi wangesema ayayayayaya. Wako wapi watu hapa wanaoelewa haya? Umeteseka yatosha, umekwama yatosha, umezalauliwa ya tosha kwa jina. Halo, gonga na jirani yako, gonga na jirani yako, gonga na jirani yako, mwambie farasi wangu Bwana leo nammiliki mwenyewe, leo nampanda mwenyewe. Mwambie jirani yako haleluya. Watu wa Dar es Salaam, haleluya. Watu wa Dar es Salaam, haleluya. Watu wa Dar es Salaam, haleluya. Oh, Baba Kimalo kanituma ya kwamba watangazie watu wangu ya kwamba nafasi zao zilizoshikiliwa ni saa yao ya kukalia hizo nafasi, ni saa yao. Ayayayayaya, nasema it is your time, it is your hour.
It is your season, your season. Ay, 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 ay. Sema ni zamu yangu, sema ni saa yangu. Washindi wangesema amen. Oh, kama vile baba angekuwepo leo, kama vile baba angekuwepo leo, angesema nasimama kwenye hii madhabahu kwa mamlaka niliyopewa, natangaza pokea neema kwa jina la Yesu, pokea. Mwambie jirani yako, mtoto wa Dr. Kimalo amewasha 4G leo. Haleluya, haleluya. Na baba alitangaza ya kwamba hajawahi kuzaa mapooza Bwana. Ha, ha, ha. Ha, la, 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 la. Haleluya, haleluya. Nasimama kwenye madhabahu, ninatangaza kila nafasi yako iliyokaliwa na wale wapumbavu na wale wa chini, pokea, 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 pokea. Rikabashana ribashana rabasa kanda rabashaka rabasa. Sasa nisikilize, nisikilize, muda wetu unasonga, natamani tuingie kuomba. Sema ehe, sema ehe. Nilikwambia misingi ni utambulisho. Kuna baba mmoja alikuwa anafuga ng'ombe na alikuwa na ng'ombe wengi. Akahamia kwenye mji fulani, akakuta wale wenzake wanapita mahali pagumu kiuchumi. Walipomtazama yeye ana mang'ombe mengi, wakasema huyu mzee si bora hawa ng'ombe tu tungepanga mpango ya kwenda kuwaua wakafa. Na siku moja huyu baba amefungua ng'ombe kuwapeleka kuwalisha, akafika mahali akakuta kuna shimo, na kwa sababu ni mgeni hakuliona hilo shimo. Wale ng'ombe watano kati ya ng'ombe aliokuwa nao wakadumbukia kwenye lile shimo. Sema ehe, sema ehe. Walipodumbukia kwenye lile shimo, yule baba akaanza kulia kwamba ng'ombe wake wamedumbukia kwenye shimo. Akaenda kwa majirani, jirani, naomba uje unisaidie, ng'ombe wangu amepata shida, amedumbukia kwenye shimo. Majirani wanamwambia, mwenzangu, yani hii taarifa njema, bora wangedumbukia wote ili tufanane. Toka, usinisumbue. Anaenda kwa jirani ya pili, akajibiwa hivyo hivyo. Sasa huyu baba alichofanya, akamwamini Mungu ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Andika point ya pili afu nimalizie ushuhuda tuingie kuomba hapa. Tamani tupate muda wa kuomba hapa. Andika huu. Andika jambo la pili. Andika, amini kuwa hata kama hali ya kiuchumi ya familia kibinadamu haiwezi kubadilika, kwa Mungu inaweza ikabadilika. Amini kuwa hata kama hali ya kiuchumi ya kifamilia kibinadamu, yani ukisema mtumishi, tuache kuongea mambo ya kiulimwengu wa roho, kibinadamu haiwezi kubadilika, kwa Mungu inaweza kubadilika. Andika kitabu cha Luka sura ile ya 18, Luka 18 na ule mstari wa 27. Nianza tu kukumegea vitu kidogo vya imani, ningevizungumza wiki ijayo, lakini Roho Mtakatifu anasema wamegee kidogo. 18:27 anasema hivi, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana. Kuna mtu hajasikia? Nimesema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanafanyaje? Bado sijasikia sauti za washindi. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yana. Sasa sema ehe. Siku moja nilikuwa nimelala, nilikwambia mimi ni mwalimu wa mathematics. Kwa hiyo nikaota kwenye ulimwengu wa roho, nikaona malaika akifundisha malaika wenzake. Ni kama vile yuko kwenye darasa anafundisha. Alafu akaandika 1 jumlisha 1 sawa sawa na ngapi? Akauliza swali kwenye lile darasa. Malaika mmoja akanyosha mkono. Alivyonyosha mkono akasema 1 plus 1 is equal to 110. Nikasema no, amekosea. 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Malaika wote, niko kwenye ndoto, wakanicheka. Wakacheka. Akaandika tena 2 jumlisha 2 sawa sawa na ngapi? Akauliza mtu mwingine, akanyosha mkono. 2 jumlisha 2 sawa sawa na 540. Nikasema no, amekosea. Wakanicheka tena. Nikasikia mstari, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Sema ehe. Kibinadamu, kama ulifundishwa na mwalimu mzuri wa hisabati kama mimi, mwalimu wako alikuambia 1 plus 1 is equal to 2 is constant, haibadiliki. Na ukiandika 3 ukikosea tutamtafuta na mwalimu aliyekufundisha. Tunaenda sawa? 2 jumlisha 2 kibinadamu haibadiliki, haijawahi kubadilika. Sawa sawa na ngapi? Na 4. Sasa kuna wanadamu ambao wamekariri formula za kibinadamu. Sisi tumeshavuka kwenye level za kibinadamu. Unanisikia anachosema? Kwa sababu kwa Mungu 1 jumlisha 1 inategemea itakuja jibu gani kwako. Inaweza ikawa 30, inaweza ikawa 200, inaweza ikawa 40, inaweza ikawa 50. Kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa sema ehe. Sasa turudi kwenye ule ushuhuda. Yule baba akamwamini Mungu ya kwamba Mungu kwako yote yanafanyaje. Sasa usiku wale majirani wakapanga mikakati. Wakasema huyu mzee tunamkomesha. Hawa ng'ombe tunaenda kuwafukia ili angalau ng'ombe watano wao wamepungua. Kwa wakajiorganize group, na ilipofika usiku wakavua mashati yao, inawezekana walikuwa wamevaa kaunda suti kama ya mtumishi, wakavua wakabaki kwenye singlet, wakachukua machepe, sema ehe, wakaenda kwenye lile shimo. Walipofika kwenye lile shimo wakasema jamani, hapa ni kazi kazi, kama wale wenzangu wa Sukuma wakiwa wanalima na wimbo juu, wakiwa wanalima, na sisi tuliokoka tukiwa tunafanya kazi, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hata hawa jamaa walipoenda kufanya kazi zao walikuwa wanaimba nyimbo, walipokuwa wanafukia wale ng'ombe wanaimba na nyimbo za kwao. Inawezekana walikuwa ni Wasukuma wanaimba na nyimbo za Kisukuma. Sasa angalia, sema ehe. Sasa wanapochota mchanga na kufukia kwenye lile shimo, oh, uangalie hapa, itakusaidia imani yako ikue. Walipomwaga kwenye lile shimo, wale ng'ombe wanajitikisa namna hii, udongo unashuka chini, wanapanda juu kidogo, wanapanda juu kidogo. Oh, baada ya muda wale ng'ombe wakatoka kwenye shimo kirahisi rahisi. Ayayayayayaya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, jioni ya leo kwa Bwana yana. Haleluya. Waliofukia nafasi yako ya uchumi, Bwana anaifukua. Wanaporusha mchanga, tunajitikisa namna hii, mchanga unadondoka chini, na sisi tunapanda, na sisi tunapanda, na sisi tunapanda, na sisi tunapanda. Oh, tunapanda. Robo shata karaba shata, nasema pokea. Nasema pokea kwa jina. Haleluya. Muulize uliyekaa naye, 1 jumlisha 1 sawa sawa na ngapi? Haleluya, haleluya. Kamuulize Yusufu, kamuulize Yusufu. Biblia inasema hivi, wale ndugu zake walimuuza Yusufu, wakasema bwana ndoto habari zake zimeishia hapa hapa, zimeishia hapa hapa. 1 plus 1 kwa wanadamu is equal to 2. Kuna mtu hajanielewa hapa. Mama, unanielewa? 1 jumlisha 1 sawa sawa na ngapi?
Na mbili kibinadamu haibadiliki. Kwa walipomuuza Yusufu wakajua kwamba habari za Yusufu zimeishia wapi? Hapo hapo. Lakini Mwanzo 50:20 anasema nanyi kweli mliyakusudia mabaya kwangu, lakini Bwana akayakusudia kuwa mema, akayakusudia kuwa mema, akayakusudia kuwa mema kwa jina la Yesu. Wale ambao wamepanda farasi wa kwako walifikiri kwamba wamekukomoa, Bwana leo anakurejesha kwenye nafasi yako. Washindi wangesema amen. Waliojua ya kwamba hii familia tumeshaiweza kiuchumi, hawakujua ya kwamba kwa Bwana inaweza ikabadilika. Haleluya! Pokea hiyo neema. Washindi wangesema amen. Nasema dada, pokea hiyo neema. Mama pokea. Kijana pokea. Baba pokea. Walisema utajenga, pokea, utajenga. Walisema utanunua kiwanja, pokea, utanunua cha kwako. Walisema kwamba hautapata kazi, pokea kazi. Walisema kwamba hautapandishwa mshahara, leo utapandishwa. Haleluya! Ndio maana mwimbaji mmoja kaimba, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nili, silalami wala sikufuru. Najua ni darasa, imani yangu iko kwenye, najua sitabaki. Hebu simama kwa miguu yako. Sitabaki, waimbaji, sitabaki kama. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Waliojua utabaki hivyo watashangaa. Waliojua unabaki hivyo watashangaa. Kiri kwa imani, sitabaki kama. Funika tu macho yako kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Kiri kwa imani yako ya kwamba utabaki kama ulivyo. Mwambie tena, sitabaki kama.
Sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki,
Sitabaki kama nilivyo.
sitabaki kama nilivyo.
Kiri kwa imani. Kiri kwa imani. Tamka kwa imani.
Ninaamini sitabaki.
Tamka kwa imani.
Ninaamini kwamba sitabaki.
Yes, Lord.
Oh,
Yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana.
sitabaki kama nilivyo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Najua kwako kuna tumaini. Sitabaki. Najua kwako kuna faraja.
Sitabaki kama
Sitabaki. Na kuamini Baba.
nilivyo.
Mimi
Sitabaki kama nilivyo.
sitabaki, maana wewe ni tumaini langu.
Sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki, maana wewe utanibadilisha.
Yes, yes, Yako juu kwa Bwana mpaka kule nje, funika macho yako. Rikabashando robosiki. Funika tu macho yako, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maovu ya kifamilia yaliyotukwamisha jioni ya leo, ninasimama na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, kila hati ya mashtaka iliyoletwa mbele zako kwa ajili yangu na familia yangu jioni ya leo, sema jioni ya leo, sema jioni ya leo, ninasimama na damu ya Yesu, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Kila hatia, kila hatia iondolewe saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, kila nafasi, sema kila nafasi ya kiuchumi iliyoshikiliwa na misingi ya kifamilia na ikawapa watu wengine, e Bwana, jioni ya leo ninadai, sema ninadai nafasi yangu, nafasi yangu. Yeyote aliyekalia nafasi yangu, toka, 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 toka. Haya, kila mtu pambana, kemea, pambana, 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 pambana. Haya, pambana, haya, pambana, omba, omba, kila moja omba, kila moja omba.
Yes.
Rikarabashana rabasika, rikarabashana kandarabashata, karabashana rabakoria.
Yes, endelea, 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 endelea. Sio kazi rahisi kumnyang'anya mtu nafasi. Pambana hiyo nafasi yako uishikilie, mtoe aanguke, kiti kibaki wazi, uweze kukaa na wewe. Ndio, pambana, ndio, pambana, ndio. Aliyeshikilia nafasi ya kiuchumi, aliyeshikilia nafasi ya fedha, aliyeshikilia nafasi kwenye ndoa yako, aliyeshikilia nafasi, mtoe hapo, kiti kibaki wazi, ili wewe uweze kukaa, ili wewe uweze kukaa.
Yes. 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 Yes.
Pindua, ndio, muondoe, muondoe, ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ngoja, sikia, sikia. Nyanyua mkono wako, ndio, nyanyua mkono wako juu, nyanyua tu mkono wako juu, ndio, ndio. Sikia, wakati tunaomba hapa, nasikia ndani ya moyo wangu kuna waliong'ang'ania hivyo viti hawataki kutoka. Nataka tupindue hivyo viti, hiyo nafasi. Pindua hicho kiti. Kama uko na kiti, fanya kwa mfano kipindue. Ni kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho kama unavyofanya. Hicho kiti kikipinduka, na yeye atapinduka, hata kama hataki kutoka, hata kama hataki kuachia, atapinduka kwenye hicho kiti.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa mamlaka niliyo nayo katika jina la Yesu, wewe uliyekalia kiti, imeandikwa, amewaangusha wakuu kwenye viti vyao.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyo nayo, katika jina la Yesu, wewe uliyekalia kiti, imeandikwa, amewaangusha wakuu kwenye viti vyao.
Ewe kiti, pinduka, pinduka, pinduka.
Ewe kiti, pinduka.
Haya, pindua, pindua, ndio, pindua, ndio, haya, pindua, ndio, haya, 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 haya. Kiti kikianguka hana uhalali. Kiti kikianguka hana uhalali. Ndio, ndio.
Yes.
Mapepo yanaachia sasa, mapepo yanaachia, maana kiti kimepinduka, kiti kimepinduka, kiti kimepinduka.
Pindua, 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 pindua.
Aliyekalia uchumi, aliyekalia ndoa, aliyekalia fedha yako, kimepinduka.
Ndio, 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 ndio. Walete hao wanaoanguka, walete hao ambao wanapata shida, wasogeze huku mbele. Ndio, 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 ndio. Paka kule nje, paka kule nje. Kiti kimepinduka, kimepinduka, kimepinduka. Mama huyo aliyeshikilia mume wako, saa hii tumepindua kiti chake saa hii, ndio.
Yes, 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 yes.
Anayechukua fedha yako, kiti kimepinduka, kiti kimepinduka.
Robo shanarabasa.
Hana mahali pa kukaa, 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 hana mahali pa kukaa.
Romo narabasata. Korobo shinarabako. Robo riadarabasata. Robo koriandarabashata.
Pinduka haya, pinduka haya, pinduka haya.
Pindua, ndio.
Yes, yes. Nyanyua mikono juu usikie mapepo yanavyopiga kelele. Tulia usikie yanavyopiga kelele. Ndio. Haiwezi kukaa hapo. Haiwezi kukaa hapo, ndio. Haiwezi kukaa hapo, ndio. Haiwezi kukaa tena. Kiti chao kimepinduka. Nyinyi mnaojiita viti mmekaa ndani yake kwa muda mrefu. Saa hii hamwezi kukaa hapo tena. Mmeshatamkiwa neno, hamna uhalali tena wa kukaa hapo. Ndio, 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 ndio. Haya, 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 haya. Achia huyo mama, achia huyo mama. Ndio, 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 achia haya. Nyanyua tu mikono. Mikono yako imeshikaga fedha. Mikono yako imeumbwa ishike fedha. Uchumi wako umefungwa kwenye mikono yako. Ndio, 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 ndio. Haya, haya. Damu ya Yesu inapita kwenye hiyo mikono, ndio. Mbona watu wanapopata shida kwenye mikono yao, ndio. Damu ya Yesu inapita kwenye hiyo mikono, ndio. Inapita kwenye hiyo mikono, ndio. Kwa kuwa kiti kimeanguka na uchumi wako lazima uachiliwe saa hii. Haya, haya, haya. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio.
Kwa jina Yesu.
Kamata hao wanaopata shida kwenye mikono yao, sogeze hapa mbele, ndio. Pa, ndio, ndio, achia, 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 ndio. Piga kelele, hamna nafasi tena, ndio.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Yes.
Achia huo uchumi wa familia, ndio.
Toka. Kwa damu ya Yesu.
Achia huo uchumi wa familia, ndio.
Yes.
Achia huo uchumi wa familia, ndio. Achia huo uchumi wa familia, ndio. Mikono yao imeumbwa ishike fedha, haijaumbwa ishike umaskini, ndio. Haya, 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 paka kule nje, paka kule nje, paka kule nje, ndio. Fire! Mikono yako, ndio, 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 ndio.
Moto unapita.
Hiyo mauti iliyokaa kwenye mikono, hiyo mauti iliyokaa kwenye mikono, familia nzima hamshiki fedha.
Yes.
Fire! Haya, toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Mapepo yanaachia saa hii kwa sababu viti vyao vimepinduka. Nafasi yako umeichukua sasa. Ile nafasi ya kifedha ambayo waliikalia, ile nafasi ya uchumi, umeshasema sitabaki kama nilivyo.
Wanaachia.
Umeshasema sitabaki kama nilivyo. Hawezi kubaki maskini tena.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Hawezi kubaki maskini tena.
Kwa damu ya Yesu.
Haya, aliyeshikilia, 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 aliyeshikilia.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio, wanaachia. Haya, haya, haya.
Haya, toka, haya, achia, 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 achia.
Toka. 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 Achia, ndio. Haya, wanaachia. Wanaachia.
Yesu ndio.
Wanaachia, ndio. Haya, haya, haya.
Yesu ndio. Yesu ndio. Sikia wewe pepo, ameshatamka. Siku zote alikuwa anajitamkia maskini, leo amejitamkia kwamba hatabaki jinsi alivyo.
Yes.
Hauna uhalali tena wa kukaa hapo.
Yes.
Haya, haya, haya. Wewe roho ya mikopo, baba zake walikufa kwa mikopo, walikufa kwa presha na sukari kwa sababu ya mikopo, walikufa wakiwa wanatafuta mali. Haya, mpaka kwenye redio, mpaka kwenye YouTube account, ndio, kila mahali, kila mahali.
Yes. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita.
Haya, fire, haya, toka, achia, ndio, achia hiyo mikono yake.
Kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Haya, moto unapita. Moto unapita.
Ameshakiri huyo, ameshakiri huyo, ameshakiri, ameshakiri.
Haya, moto. Fire.
Haya, haya, achia, ndio, toka, achia. Tunazungumza jambo la kifamilia hapa, tunazungumza jambo la kifamilia hapa. Shika kwenye tumbo lako mwanamke, wanaume shika kwenye viuno vyako. Tunazungumza jambo la kifamilia hapa, ndio, ndio, ndio.
Yes.
Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ile kamba ya ukoo iliyoshikilia familia yetu ikanishikilia, na mimi leo saa hii ninatoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ile kamba ya ukoo iliyoshikilia familia yetu ikanishikilia, na mimi leo saa hii natoka.
Sema ninatoka, ninatoka. Kiri, kiri, sema ninatoka, sema ninatoka, ndio. Sema ninatoka, ndio. Unatoka, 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 ndio.
Endelea, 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 usiache.
Unatoka, unatoka, ndio. Unatoka. Piga hatua moja, unatoka.
Endelea.
Piga hatua moja, unatoka, ndio.
Natoka, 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 natoka.
Piga hatua moja, unatoka, ndio. Ndio, unatoka, ndio, unatoka, ndio. Haya, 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 haya.
Ndio, kuna watu wanatoka, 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 wanatoka.
Aliyeshikilia hawezi kukushika tena. Aliyeshikilia hawezi kukushika tena.
Haya, ndio.
Aliyeshikilia hawezi kukushika tena, ndio. Ukisema hilo neno unatoka, unatoka kweli. Unatoka kweli, ndio. Unatoka kweli, unatoka kweli. Hatua yako moja inakata ile chain, Inakata ile chain, ndio. Inakata ile chain, ndio. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Ndio, ndio, haya.
Endelea, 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 usiache. Haya, chochea, haya, chochea. Kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka. Ndio, endelea, usiache, endelea, usiache. Uko upako, uko upako, uko upako. Hizo kamba za kifamilia zinatoka, zinaachia. Hizo kamba za ngozi, hizo kamba za ngozi, ngozi za kondoo, ngozi za kondoo, hizo kamba.
Fire! Fire!
Haya, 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 endelea.
Fire!
Ndio.
Fire! Haya, achia. Kila anayeomba, Biblia inasema imani yake, yule ambaye anaomba kwa bidii anatoka. Ndio, ukiomba kwa bidii unaachiliwa. Usishangae watu wanaoanguka, usishangae watu wanaopata shida.
Yes.
Wewe piga kwa bidii utoke.
Yes.
Piga kwa bidii utoke. Piga kwa bidii utoke. Piga kwa bidii utoke. Umeshakiri ya kwamba hautabaki jinsi ulivyo, na ndivyo itakavyokuwa kwako, na ndivyo itakavyokuwa kwako. Enyi mapepo mliofikiri ya kwamba atabaki jinsi alivyo, saa hii piga kelele toka, piga kelele achia, piga kelele achia, piga kelele achia, piga kelele achia.
Yes. Robo shata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka.
Achia uchumi wake, achia hiyo kazi yake, achia huo uchumi wake, achia hiyo kazi yake.
Toka. Achia, achia. Achia, achia.
Fire! Kuna watu wanatoka isivyo kawaida. Kuna watu wanaachiliwa hapa isivyo kawaida. Kuna watu wanaachiliwa hapa isivyo kawaida. Kuna watu wanaachiliwa hapa isivyo kawaida. Kuna watu wanaachiliwa isivyo kawaida. Ninaona watu ambao zile kamba zimekatika kwenye miguu yao saa hii. Zile kamba zimekatika, zile kamba zimeachia, zile kamba zimeachia, zile kamba zimeachia, zile kamba zimeachia. Ndio, msaidie huyo, msaidie huyo. Ndio, ndio, ndio. Hizo kamba zinaachia, hizo kamba zinaachia, hizo kamba zinaachia, hizo kamba zimeachia.
Yes, tayari zinakatika, zinaachia hizo kamba, hizo kamba zinaachia, zinaachia, zinaachia.
Ndio. Haya, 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 haya.
Piga, piga, endelea.
Watoke, watoke, waachiwe, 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 waachiwe.
Kamba zinaachia, kamba zinaachia, kamba zinaachia, kamba zinaachia, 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 zinaachia.
Haya, haya, haya. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio. Toka, achia, ndio.
Haya, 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 zinaachia.
Toka, achia, ndio.
Endelea, endelea, usiache, endelea. Hizo kamba, hizo kamba, tayari, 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 zinakatika hizo kamba.
Kamata, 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 ndio. Kamba zinakatika, zinakatika, ndio. Kwa damu ya Yesu inakatika, ndio. Kwa damu ya Yesu inakatika, ndio. Kwa damu ya Yesu inakatika, ndio. Ndio, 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 ndio.
Robosha
Nyanyua mikono yako miwili juu. Miwili kabisa juu, juu, ndio. Sema lile vazi. Sema lile vazi la kifamilia, la ufukara, la umasikini tulilovalishwa kama familia, saa hii mimi imeandikwa sitabeba uovu wa baba yangu.
la kifamilia, la ufukara, la umaskini tulilovalishwa tangu familia, saa hii mimi nimeandika sitabeba uovu.
Saa hii ninavua hilo vazi.
Saa hii navua hilo vazi.
Saa hii, ewe vazi, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto. Aya, vua hilo vazi, linakuachilia, ndio. Vua, vua, linakuachilia, ndio. Wanaovua wanaachiwa, wanaovua wanaachiwa.
Yes.
Ulishakiri ya kwamba sitabaki kama nilivyo, na ndivyo itakavyokuwa.
Yes. Yes.
Hautabaki kama nilivyo. Lile vazi linakuachia. Hamuitwi mafukara tena, hamuitwi tasa tena, hamuitwi maskini tena, hamuitwi mlioishiwa tena, hamuitwi wagonjwa tena. Haya, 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 piga, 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 vua, vua hilo vazi, vua.
Ndio. Vua hilo vazi, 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 vua.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo ardhi na iwake moto, nguvu za giza, toka, achilia, achilia, achilia hilo vazi ulilovishwa.
Haya, vua. Haya, vua.
Tunakuvua, tunakuvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Vua, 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 vua kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea. Vua kwa imani, vua kwa imani, vua kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Ile ardhi, ile ardhi iliyoapishwa, ile ardhi iliyoapishwa, moto, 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 moto.
Hilo vazi linatoka, linatoka, linatoka. Haya, vua, ndio. Haya, vua, ndio.
Ah, namwona mtu kavishwa lile vazi la fisi. Haya, vua, vua, vua kwa jina la Yesu. La mnyama wa pori, vua kwa jina la Yesu. Vua ile vazi, vua ile vazi, vua ile vazi. Moto, moto, moto. Ah, moto huo, moto na wake, moto na wake, moto na wake.
Yes, ndio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, ndio. Nisikilize. Nisikilize, tunamalizia.
Yes.
Kuna kitu kikubwa cha kifamilia kinafanyika hapa. Familia nyingi, nisikilize. Familia nyingi kinachowatesa ni viapo na maagano. Kwa kuna umaskini na hali fulani dunia kwenye familia kwa sababu walijiapiza. Walijiapiza, babu alisema sisi hatutakaa tukae hivi. Kwa kuna maapizo ambayo yamesimama kama misingi. Na Biblia inasema neno hilo halitasimama wala halitakuwa. Na sisi tunasimama kwenye neno. Kumbuka neno la Mungu ndio upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo kwa sababu tunalo neno kwenye Isaya 7:7, neno hilo halitakuwa wala halitasimama. Nataka tuende mbele za Mungu saa hii kwa dakika hizi chache zilizobaki. Tuende mbele za Mungu kinyume na viapo vya kifamilia, kinyume na maagano ya kifamilia. Simama, nyanyua, simamisha tu mkono wako namna hii. Sema kwa damu ya Yesu, kila kiapo walichojiapiza kwenye ardhi ya kwetu ya kwamba hatutakaa tufanikiwe, kila maagano walioyafunga wakatoa na sadaka, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, viapo futika, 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 futika. Ayafuta viapo na maagano yafutike. Haya, unaachiliwa, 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 ndio. Unaachiliwa, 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 ndio.
Hicho kiapo, hicho kiapo, hicho kiapo, tunafuta, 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 tunafuta.
Hilo neno halisimami tena, wala halitakuwa, wala halitasimama tena. Watu walioshikwa na viapo, watu walioshikwa na viapo,
Haya, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta hivyo viapo, tunafuta hivyo viapo, tunafuta hivyo viapo vilivyoandikwa kwa damu ya wanyama. Tunafuta hivyo viapo, tunafuta hivyo viapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
futika, futika, futika. Achia watu, achia watu.
Hicho kiapo, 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 hicho kiapo.
Ndio, ndio, ndio. Ile ardhi ya Moshi, ile ardhi ya Moshi, ile ardhi ya nyumbani kwenu, pale Moshi, pale Moshi, pale Moshi.
Moto, moto, moto! Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Tunafuta, tunafuta hivyo viapo, futa hivyo viapo, usinyamaze.
Kule Mwanza, kule Mwanza, kule Singida, kule Singida, kule Singida, kule ndio, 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 ndio.
Futa hivyo viapo, futa hivyo viapo, futa hivyo viapo, futa hivyo viapo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kule Bukoba, kule Bukoba, kule Bukoba, kule Bukoba. Achia, achia. Futika, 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 futika kwa damu ya Yesu.
Tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Hicho kiapo ilichosema tunakifuta, tunakifuta. Futa, usinyamaze.
Eti hawataolewa, eti hawataoa, eti hawatashika hela, eti hawatasoma.
Futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Hilo neno halitakuwa wala halitasimama. Hilo neno halitakuwa wala halitasimama. Hilo neno halitakuwa wala halitasimama. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaliangusha, tunaliangusha hilo neno leo, tunaliangusha hilo neno leo, tunaliangusha hilo neno leo.
Yesu ndio,
Ah, tunaliangusha kwa jina la Yesu. Angusha maneno yao walioyaweka mbele yako, angusha hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu ndio, Yesu ndio. Nyanyua hiyo mikono, nyanyua hiyo mikono. Kaa tu kimya, funika tu macho yako. Haya, ameshapindua kiti, ameshafuta maneno, hamna tena cha kumlaumu tena, hamna cha kumsingizia tena. Ameshavunja kiti, ameshafuta maneno. Sikia enyi mizimu ya familia, ndio washikilia tena hapo, mnafuatilia maneno mababu zake walioyataja. Hayo maneno hayapo tena, hayo maneno hayapo tena. Kama alivyonyoosha mikono ndivyo ambavyo anavyoachana na nyinyi. Saa hii, saa hii, saa hii, haya, haya. Damu ya Yesu na moto kwenye viganja vya mikono yako ipite saa hii. Damu ya Yesu na moto kwenye viganja vya mikono yako ipite saa hii. Ndio, ndio, haya.
Mwachie, saidia yule kule nyuma, ndio. Mwachie, mwachie huyo, ndio. Toka, achia, ndio. Haya, mlisema hatazaa, mlisema hataolewa, mlisema hawawezi kuolewa hawa, mlisema hawawezi kupata hela hawa.
Yes. Moto unapita.
Hamwezi tena. Huo moto unapita saa hii, ndio.
Fire. Ndio.
Huo moto unapita saa hii, ndio.
Moto unapita.
Huo moto unapita saa hii, ndio.
Kwa jina la Yesu. Moto unapita. Kuna moto unapita, kuna moto unapita, kuna moto unapita hapa.
Yes, ndio.
Kuna moto unapita.
Yes, ndio.
Kuna moto unapita.
Fire!
Ndio, kuna moto unapita.
Kila mahali, kila mahali, kila mahali, ndio.
Haya moto, haya moto, haya moto.
Kila mahali, kila mahali, ndio. Ndio.
Fire!
Achia.
Yes. Yes, kuna maagano yameshikilia mikono. Kuna misingi imeshikilia mikono.
Yes.
Ya kwamba hii mikono hairuhusiwi kushika fedha. Hii mikono hairuhusiwi kumiliki uchumi.
Haya. Haya.
Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawasha moto.
Fire!
Haya moto.
Fire!
Haya, achia.
Fire!
Toka.
Toka, achia, ndio. Ameshasema hata baki jinsi alivyo. Wewe uliyeshika mikono ni nani wewe? Amesema hata baki jinsi alivyo. Wewe uliyeshika mikono ni nani? Haya, ninakuuliza saa hii kwa damu ya mwana kondoo. Haya, ameshatamka kwa kinywa chake. Kinywa chake kimebeba uzima. Kinywa chake kimebeba uzima. Hauwezi tena kuweka hiyo mauti ya fedha. Aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke. Haya, aga uondoke.
Yes, yes.
Haya, aga uondoke.
Yes.
Haya, aga uondoke.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Fire!
Toka, achia. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu tumalizie. Sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Jioni ya leo. Jioni ya leo ninaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwenye uchumi wangu, kwenye vyanzo vya uchumi ninapeleka damu ya Yesu.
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 Aya, peleka damu ya Yesu kwenye vyanzo vyako vya uchumi.
Peleka kwenye vyanzo vya mapato. Vyanzo vyako vya mapato, kama ni mshahara, kama ni biashara yako, ipeleke damu ya Yesu pale kwenye vyanzo vyako vya mapato. Peleka, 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 ndio. Peleka, peleka, ndio. Peleka, peleka. Kama adui amekaa kwenye mlango wa vyanzo vyako vya mapato, ile biashara yako uliyoanzisha, ile kazi yako unayofanya, vyanzo vyako, ile damu ya Yesu inaenda, inaenda kunena, inaenda kusema, inaenda kunena, inaenda kusema, inaenda kunena.
Peleka damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ndio Bwana. Naomba uchukue sadaka yako. Usichukue sadaka kama umeshamaliza maombi. Chukua sadaka ishike kwenye mkono wako. Unaweza mkatuwekea kwenye mtandao hapo ile namba ya sadaka. Na wewe ambaye umekuja hapa, chukua sadaka yako nzuri kabisa. Kuna sadaka zinatolewaga kifamilia. Na leo tunaenda kinyume na hizo sadaka zilizotolewa kifamilia ambazo zimeshika uchumi wetu.
Yes. Yes.
Shika hiyo sadaka yako, simama kwa miguu yako. Hakuna sadaka itakayosimama tena kinyume na wewe. Haijalishi walitoa sadaka ya aina gani, kama familia ikasimama kama agano. Iko sadaka katika damu ya Yesu inayotuacha huru sasa. Shika hiyo sadaka yako. Sema tu kwa imani. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako inayonena mema kwenye maisha yangu. Jioni ya leo ninaunganisha sadaka hii na damu yako, nikijua ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho ziko sadaka zilizowahi kutolewa kifamilia zinanena kwenye madhabahu ya kifamilia. Saa hii kwa sadaka hii ninajitoa kwenye hizo sadaka, ninajitoa kwenye hizo sadaka za kifamilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yangu, miguu yangu, hatua zangu zilizoshikiliwa kwa ajili ya sadaka, saa hii ninapiga hatua kwa sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu.
Sadaka ya damu ya Yesu. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Ninatoka kwa damu ya Yesu. Nyanyua tu mikono yako, upokee baraka hapa itakayokuvusha saa hii. Fanya kwa imani. Karibu.
Pokea baraka ni nyote mnaomtegemea katika usiku kucha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akung'azie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uende ukafanyike heri na baraka, na ukafanikiwe kwa kila jambo ulifanyalo, katika kifamilia na katika ukoo, na katika ndoa zenu na watoto wenu, na katika elimu na katika uchumi, na katika viwanda na kila injozi mbalimbali. Haleluya, sema amina. Piga makofi kwa Yesu, piga.